Rawa Muslimun fi sahihihi an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallahi qala as-sa'i 'ala al-armalati wal-miskin kalmujahidi fi sabilillah wa kalqa'imi alladhi la yaftur was-sa'imi alladhi la yuftir. Sadaqa Rasulullah. Hadithi niliyoisoma ndugu zangu leo, kwa uwezo wa Allah jalla jalaluhu, tutaishi katika bustani la hadithi hii. Hadithi yenyewe maana ni kwamba Mtume anasema yeyote mwenye kuhangaika akajitolea akamtumikia kumsaidia al-armala, mjane, walmiskin, na masikini, malipo yao ni nini ya Rasulullah? Kalmujahidi fi sabilillah, huyo mwenye kumwangaikia na kumsaidia mjane ni mfano wa mtu mwenye kufanya juhudi katika sabilillah. Wa kalqaimi alladhi la yaftur, na si huyo tu, ni kama mfano wa mtu mwenye kusali usiku kucha bila ya kupumzika. Wa kasaimi alladhi la yuftir, na si huyo tu, ni kama mfano wa mwenye kufunga ambaye hafungui saumu yake, anaendelea kuiwasilisha muwasala silsila, anafunga kwenda mbele. Malipo ya watu watatu: almujahidu fi sabilillah, alqaimu alladhi la yaftur, wasaimu alladhi la yuftir. Malipo yote haya anayapata nani? Asai ala al-armala, anayemshughulikia mjane. Ni nani mjane? Mjane ni mwanamke ambaye ameondokewa na mumewe, amekufa mumewe, na mara nyingi huyu mjane mumewe huwa amemwachia vitoto vidogo vidogo vilivyopewa jina la aitam, mayatima. Leo unapomkuta mwanamke aina hii, ulimwengu namna ulivyojaa shida na tabu, kila mmoja kule kona analilia shida na tabu za maisha, na huyo anayelilia shida na tabu za maisha ni mwanamume mwenye kazi yake, mihangaiko yake, nguvu zake, na ana mshahara anapata, ana biashara anafanya, lakini anakwambia maisha yamenishinda, maisha ni magumu. Sasa mweke nafasi hiyo mjane ambaye mumewe alikufa mwaka 2015 akamwachia watoto watano mayatima hawa, hawana mbele hawana nyuma, mwanamke hana uwezo wa kuwalisha. Huyu ana nani huyu? Kama we baba zima unasema maisha yamekushinda, huyu asemeje? Mtume akasema mwenye kujitolea katika Waislamu akawa ni mwenye kumhudumia huyu lillah, kalmujahidi fi sabilillah, anapata thawabu za mujahid katika sabilillah. Wa kalqaim alladhi la yaftur wasaimu alladhi la yuftir, na hao wenye kufunga bila kuftari na wenye kusali bila kupumzika, wote hao ni sawa na huyu mtu ambaye amemfanyia huduma zake mama mwenye mayatima, thawabu zote anapata huyu mama, huyu bwana. Ndugu zangu, ni nani kwanza yatima mpaka kuwe kuna mathawabu mengi haya kwa mtu mwenye kumshughulikia mama wa mayatima? Taarifu ya yatima katika Uislamu ni mtoto aliyeondokewa na baba yake. Mtoto akiondokewa na mzazi wake wa kiume duna albulugh, akawa mtoto yule hajafika umri wa kubaleghe, huyu mtoto anaitwa yatima.
Akiondokewa na mzazi wa kiume, kwa sababu mzazi wa kiume ndiyo mtafutaji, ndiyo mshughulikiaji, ndiyo mlezi katika makasibu mengi ya kidunia. Sasa anapokuwa hayupo, nguvu za mama huwa sio nguvu kama za baba katika hali ya kuwalea watoto wao. Kwa hiyo huyu anaitwa yatima. Sasa hawa mayatima hawa katika Qur'ani wamezungumzwa sana, na kuna mambo makubwa katika Suratu Nisa ukipekua. Allahu Ta'ala anasema innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara. Ukiangalia huko utakuta namna Mwenyezi Mungu alivyowazungumza na kuwapa darasa Waislamu vipi wawalee, kama hawana mali, kama wanazo mali, kama ni wanyonge, waishi nao vipi hawa mayatima. Kwa hiyo alyatim huwa alladhi faqada abah, yatima ni yule aliyefiwa na baba yake. Akiondokewa na mama anakuwa nusu yatima, lakini definition ya yatima hasa ni yule ambaye baba ameondoka, kwa sababu baba, arrijalu qawwamuna ala nisa, na yeye ndiyo mlezi mkuu. Baadhi ya ulama wengine wameweza kumtaja yatima wa aina nyingine, na hii ni kushtua baadhi ya akili za Waislamu waliolala. Mmoja katika wenye hikma akasema, laisa alyatimu man qad mata walidahu, sio yatima yule ambaye wazazi wake wamekufa, bali lyatimu yatimu lilmi waladabi, lakini yatima wa kweli hasa ni aliyekosa elimu na adabu. Ukimwona mtu hana adabu, huyo ni yatima. Sasa sio yatima wa baba huyu, ni yatima kwa sababu kakosa adabu. Na ukimwona mtu kakosa elimu, naye pia ni yatima kwa sababu kakosa elimu. Kwa hiyo uyatima wa haki, kwa sababu hawa mayatima hawa ambao waliokosa wazee wao, mara nyingine huwapata watu wakawalea kuliko vile wazazi wao walivyokuwa wakiwalea. Ndio maana zama za salafu saleh, mtu alikuwa anakufa anaacha watoto, wale watoto wadogo wadogo hawaoni tofauti ya kwamba baba yao alishakufa na sasa hivi, kwa sababu zile haja zao zote yuko mtu anawasimamia, wanakula, wanavaa, wanasoma, hawaoni tofauti kwamba tu hawamuoni baba yao usoni, lakini yote mahitaji yao wanayapata. Na huyo mtu wala hataki kabisa kujulikana. Anawezekana akawa anakuja kwa siri, anaweka tu mizigo, anaweka makasibi ya watoto, anaweka mahitajio, huyo anaondoka. Miaka 40 hajulikani. Wenzetu waliopita huko wakijua fadhila za kumlea mjane na mayatima wake. Sasa yatima wa kweli ni huyo ambaye kakosa wazazi wake. Lakini pia ukizunguka upande mwingine, aliyekosa adabu naye kwa balagha huwa ni yatima, anafaa kusikitikiwa huyu. Wanasema katika Daulatul Abbasiyya kuliwahi kutokea jambo la kushangaza. Kulikuwa kuna ruzuku zinagawiwa kwa wale wasiojiweza. Ikatokezea bwana mmoja akapata habari kuna watu wanagawa ruzuku kwa ajili wasiojiweza. Kafika na yeye kaeka foleni katika wanaotaka msaada. Akashambuliwa na wenye kugawa, akaambiwa aslahaka Allah, Mwenyezi Mungu akuhidi msaada wa leo lilqawaidi minan nisa, tumekuja kuwaona kwanza wanawake wasiojiweza ambao ni wanyonge. Kwa hiyo wewe ni mwanamme, kwa hiyo huna fungu. Yule bwana akasema, do basi mmeniwahi, lakini je, baada ya wanawake wasiojiweza kuna wowote wengine mmepanga kuwapa? Akasema ndiyo, lakini pia hawakuhusu wewe. Ni akina nani? Asema ala al-umyana, wale ambao hawaoni macho, ni vipofu, wewe unaona. Akasema no, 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 uktubuni ala al-umyan, niandikeni nami katika vipofu, mnipe na mimi sehemu yangu. Wale wakamtizama bosi wao, wanasema huyu mtu wa ajabu, Anaona, alafu anasema tumwandike katika wasioona. Bosi wao akasema mwandikeni, mwandikeni katika umyani. Ndiyo. Kwa sababu gani? Anasema Mwenyezi Mungu anasema innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Upofu wa kweli sio wa macho, upofu wa kweli hasa ni kupofuka moyo. Sasa huyu mtu kama anaonekana macho anayo, lakini anasema ni kipofu, huenda ikawa kipofu wa moyo, hamjui, mwandikeni. Akaandikwa, akapata msaada. Alipotamkiwa, yani aliponogewa na mapesa yale, akauliza kuna sehemu gani nyingine ya msaada? Kaambia iko ya mayatima, ndiyo ya mwisho. Akasema hadha ibni uktubuhu ala alaitam, mwanangu huyu hapa mwandikeni na yeye katika mayatima. Wale wakasema sasa wewe uko hai baba, unasema mtoto tumwandike katika mayatima. Anasema he, mwandikeni na yeye apate haki yake. Wale wakamtizama tena bosi wao, anasema huyu bwana anatushangaza, anasema tumwandike mwanawe katika mayatima wakati yeye mwenyewe anaona. Bosi akasema mwandikeni, mwandike. Ikiwa baba mtu hajitambui kama yeye yuko hai wala kafa, anamwandika mtoto wake katika mayatima na yeye mwenyewe yuko hai, huyo kweli mtoto ni yatima, hana baba huyo. Huyu baba huyu kwa kweli mtihani. Kasa uktubu idha kana hadha huwa abuhu fahuwa min alaitam, kama huyu ndo baba, mtoto ni yatima kweli. Sasa upo uyatima yatima mwingine, lakini sisi tunauzungumza uyatima shar'i ambao unazungumzwa na Qur'an. Man faqada aba au mata abuhu wa huwa saghir lam yablugh alhulum, akishafika baligh haitwi yatima. Ushavuka miaka 15 ukaondokewa huitwi yatima, lakini duna albulugh wewe ni yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwakilisha, ametuweka sisi Waislamu tuwashughulikie watoto wetu aina hiyo. Mimi nataka niulize swali ndugu zangu, kwa mimi ninayezungumza na nyie mnayenisikiliza, ni wangapi katika sisi nyumbani kwake kuna yatima wake au asiyekuwa wake anamlea? Msinijibu, bali linsanu ala nafsihi basira. Ikiwa hakuna yatima, ina maana watu hawafi, hawafi watu wanakufa, hawaachi watoto, wanaacha watoto. Mbona siku zote tunapiga kelele wanawake wahuni wanajiuza, tunajua, lakini wengine wanajiuza kwa nini? Uhuni umetokana na nini? Hakuna mwenye kuwasaidia kuwalea watoto wadogo wadogo, mpaka mtu anaona sasa nikatafute, akatafute wapi? Mtihani tuliokuwa nao sasa ni kwamba huu ubaya unarudi katika jamii yetu, tunakuja kuharibikiwa. Na usije ukasema si kabila yangu, si jamaa yangu, si jirani yangu, utajua na huko huko, hainihusu mimi. Wallahi inakuhusu, kwa sababu ukiona nyumba imekamata moto, amka haraka ukazime. Usiseme ni nyumba hiyo haujafika kwangu. Moto utafika, utafika, utakula, utakula, utakula nyumba mpaka utafika nyumbani kwako bila wewe kufahamu. Kwa hiyo ukiona pahala kuna hatari, nenda kaizuie, ama sivyo hatari ile itakuja mpaka nyumbani kwako kwa njia moja au nyingine. Ndio maana dini yetu sisi Waislamu ni dini ya kuijali jamii zaidi kuliko kitu chochote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Sura hii inaitwa Suratul Maun, sura ya kusaidiana saidiana. Uislamu bila kusaidiana saidiana hakuna Uislamu. Lazima uzijali hali za mtu mwingine ndio Uislamu. Umemuona yule mwenye kuikanusha dini, araaita alladhi yukadhibu biddin, au mwenye kuikanusha siku ya malipo, umemuona ni nani huyo?
Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule mwenye kuwadharau, ni yule mwenye kuwapuuza, ni yule mwenye kuwasukuma, hashughuliki na mayatima. Huyo ndo mwenye kuikanusha dini, yad'u alyatim. Tena si hayo tu, wala yahuddu ala ta'amil miskin, hatilii mkazo kwa kuwahimiza wengine. Yeye hafanyi sawa, lakini hasemi jamani tufanyeni, hahimizi. Pia hilo limekuwa kosa kwamba husimami ukiwaambia ndugu zangu Waislamu, hey, kuna mayatima tufanyeni hivi. La yahuddu, ha encourage watu juu ya suala hili, ala ta'amil miskin, kuwalisha maskini. Fawailun lilmusallin, adhabu kali kwa wenye kuswali. Tuache kuswali? Hapana, sio wenye kuswali hao, sio wenye kuswali hao. Hawakufahamu hawa watu kwamba hapa Mwenyezi Mungu kwa nini amesema wasioswali amewachanganya na wenye kukanusha dini. Alladhina hum an salatihim sahun. Ni madhambi makubwa sana mtu kuswali anavyotaka yeye. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swali anavyotaka Allah, wenye kuswali anavyotaka yeye. Tumeambiwa tuswali sala tano, yeye anasali sala mbili. Sala yake ni sala ya Ijumaa na sala ya Idi peke yake, na hiyo sala ya Idi sio faradhi, ni sunna. Yeye anasali Ijumaa mpaka Ijumaa, au Ramadhani mpaka Ramadhani, au Eid mpaka Eid, mwaka mzima ni tariku sala. Kuacha sala ni dhambi kubwa sana, kubwa sana. Unaacha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya, watakwenda kukutana na adhabu kali wenye kufanya mambo ya kuacha sala na wenye kuacha kuwasaidia maskini na mayatima katika dini. Wamewekwa katika mkumbo mmoja, matariku sala na watu wasiofanya ijtihada ya kuwasaidia wengine, na uwezo wa kufanya hivyo wanao. Kama hawana uwezo wa mali, mdomo wanao, wawahimize watu. La yahuddu ala ta'amil miskin. Si aya hii tu iliyowachanganya waacha sala na waacha huduma kwa mayatima na wajane. Kuna aya nyingine, nenda katika Suratul Al-Haqa, nadhani Allah anasema ma salakakum fi saqar. Ni sura gani? Ma salakakum fi saqar, lipi lilowapeleka katika moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin. Tumekwenda motoni kwa sababu hatukuswali moja, hatukulisha maskini. Kama kule alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailu lilmusallin, hatukusali, hatukulisha maskini. Na acha hilo, rudi katika aya nyingine. Allah anazungumza mauqif ya siku ya Kiyama kwa watakaopokea vitabu vyao. Anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Allahumma ja'alna minhum. Sema watakaopokea vitabu vyao kwa mkono wa kulia watasema, njoni musome ripoti yangu, nilikuwa na hakika nitapata malipo yangu. Basi Mwenyezi Mungu atawaambia, ingieni katika pepo yangu, matunda yake yamewekwa katika hali la yukallifuka qiyaman wala qu'udan, unahitaji chochote utapata. Kuleni, kunyweni, starehe, mpumzike kwa yale ambayo mliyakuta kule ya shida ya duniani. Upande mwingine sasa, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Yule atakayeokota, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto anasema bora nisingepata matokeo haya, Bora kufa kwangu ndo ingekuwa mwisho kabisa wa dunia. Ya Rabbi, mimi kumbe lile mali nilokuwa nayo nilifikiri ndo kinga ya kila kitu, haikunifaa chochote, wala pawa na uongozi nilokuwa haukunifaa kitu chochote, mali yangu, watoto wangu, cheo changu. Allah anamwambia khudhuhu faghullu, mkamateni mumfunge, thumma aljahima sallu, kisha mumtie katika moto wa Jahannam. Sio hivyo tu, thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an fasluku, mfungeni silsili na minyororo iliyo na dhiraa 70. 70 gani? Allah kakuachia ujaze mwenyewe, 70 milioni, 70 laki, 70 alfu, utajua wewe sasa, lakini 70 dhira'an fasluku. Limadha? Kwa nini sasa sababu yote hii? Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Mambo mawili, kana la yu'minu billah alazim, alikuwa hamuamini mwenye, hana imani. Kisha la yahuddu, sio la yut'im, la yahuddu ala ta'ami almiskin. Ndio franki hukuwa nazo, lakini hukuwa na marafiki wanazo, hukuwa na majirani. Kwa nini hukuwaambia? Kwa nini hukuwashtua? Kwa nini hukuambia jamani tufanye hili? Kwa nini ulikuwa usemi katika mawaidha yako, nasaha zako, vijiwe vyako, maskani zako, viwanja vyako? La yahuddu ala taami almiskin. Sasa nini? Falaisa lahu alyawma hahuna hamim wala taamun illa min ghislin. Maadamu hakulisha huko, yeye atakula huko, lakini chakula kenyewe miba. La yaakuluhu illa alkhati'un. Allahumma la taj'alna minhum. Hii yote ni kwa sababu uliacha mambo ya kusaidiana saidiana. Ndio maana tukaambiwa dini ni kusaidiana saidiana. Ndio maana unaambiwa toa zaka. Nitoeje zaka? Huyo amenisaidia nini? Ni ndugu yako huyo, mpe sehemu. Hizi zote tisa, kuna rubul ushr, robo ya 10 tu. Hizi nyingine zote za kwako, pia imekushinda hiyo. Sadaka kila wakati unahimizwa himizwa tu, pia imeshindikana. Sasa wewe Uislamu wako uko wapi? Falaqtahama alaqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqrabatin au miskinan dha matraba. Kila aya zinazungumzia kumlishalisha mayatima, miskini. Hali hii ndio Uislamu.